Nairobi pale kwa Maa ni watu wangu 100%. Nataka kwa ngome yangu niongeze Kipsigis Nation. Ndio sasa nikija kuongea na akina Kalonzo na akina Matiang'i na wengine nikuwe na nguvu. Si lazima ukuwe na nguvu. Mimi nataka nikija kwa meza ya kitaifa ku negotiate kwa ile watu yangu wakiwa Kipsigis wako nyuma yangu. Na mimi nimemwambia William Ruto, I'm putting him on notice. Hii kura Wakale tutagawanya na wewe 50-50. Unajua yeye anaona kama ni mchezo. Yeye kama vile Dikirr tulipata 38% na mimi bado kanyanga huko. Nilikuwa tunaongea na simu na kama ningekuja pale Dikirr tulipata 38% na mimi bado kuja na nikija mimi namwambia William Ruto, mimi kwanza kwa the Kalenjin, kwanza wa Kipsigis hao mimi nimekunyang'anya. Hawa. You have cheated the Kipsigis people for too long. Na kuwadharau. Ukitafuta kazi upee hii wa Kipsigis, unawaonea. Sasa wamepata mtu ya kusaidia hawa. Mimi nitasimama na Kipsigis. And I can tell you, tangu uchaguzi wa Dikirr, wazee wameniambia, wewe mtoto wetu, have a relationship, sit with the Kipsigis, those are good people, let's work together. Na mimi nimekubali, nitatembea na nyinyi and I'll fight for you. Na ninataka maneno yenu mnanipatia, ndio mimi napiga kelele, ndio anawacha. Najua hii jamaa kama singekuwa na mkanya angekuwa too much. Si Nairobi Hospital alikuwa amechukua? Nikamkanyagia break. Alilia sana. Nilimtoa nyama kwa mdomo. Hata hii Ang'ata hii nitamtoa. Hii Ang'ata hii sitamkubalia. Sitakubalia wewe rais kunyang'anya maskini shamba yao. You are rich man, you are too wealthy. Hii watu maskini ya Mungu na wanyang'anya shamba yao. Kwani unataka mali kiasi gani? You own the whole country. Sasa hii wa Kipsigis watu tu maskini ya Mungu unasumbuana nao ya nini? These are God's people. Mpaka wanasema wapigwe risasi. And I want to tell you, na nilimwambia yeye, hii damu ya Gen Z, hii damu ya Wakipsigis ulimwaga itakuandama wewe William Ruto. Na ukitaka kujua mambo ya William Ruto imeharibika, mpaka mahindi zimekataa kumea. Iko shida. Iko shida. Sasa nchi alipewa na Uhuru Kenyatta ikiwa na amani, imekuwa nchi ya goons. He has lost control of the country. Ametafuta hii kijana mdogo anaitwa Kipchumba. Kazi yake tu ni kelele. Kenya imeharibika, ndiye mwenye goons na deputy yake anaitwa Omolo. He is a minister for goonism. Sasa na nilimwambia hapana tembea na hii watoto. Ati juzi alikuwa anasema kazi yangu ni kumonitor Riggy G na kufuata yeye. Wewe si ufuate ile ng'ombe 130 ya Wakipsigis ilipotea pale Angata. Sasa unafuata Riggy G na yako nyumbani na bibi yake. Si mimi niko hapa Wamunyoro. Sasa unanifuata ya nini? Si ufuate goons. Goons wameumiza watu pale Kisumu. Wameumiza watu pale Nyahururu. Juzi wa Kisii wameumiza watu. Juzi wameingia kwa hoteli wamenyang'anya watu mali. Juzi wameingia kwa salon wameharass watu. You have lost control of the security of the country. Wewe unafuatana na Riggy G, na Riggy G ni mtu wako kwake. Ako anafanya mambo yake. Mimi niko hapa na wageni kila siku 1000, 500, 400. Mimi naendelea kupanga Kenya. Wewe unasema ati unafuatana na mimi. Goons are all over. Umesahau kazi yako, unafuata mtu wako kwa bibi yake. Sasa huyu Ruto amepotea. Na sisi kazi yangu ni kusaidia jina ya Wakalenjin isiharibike kwa sababu ya William Ruto. I don't want people to profile the Kalenjin nation. Because hii tabia ya Ruto na Murkomen inaweza fanya watu wachukie jamii. Waone kama hii jamii ni ya watu bure. And it is not that way. We have people hapo kwa Kipsigis. We had Dr. Tita Toet. Tulikuwa na Franklin Bett, tulikuwa na Kipkalya Kones, tulikuwa na Isaac Salat. We have great sons and daughters of the Kipsigis nation who have done work to steer this country into prosperity.
Lakini hii vijana sasa wanatembea na huyu Ruto, wameharibia jamii jina completely. And some people who don't know, by the way, wanaanza kusema hii Wakalenjin hatuwezi pea nafasi tena. Na mimi nimewambia hapana, please don't condemn a community kwa sababu ya mtu mmoja. The community is innocent na hatutaki kuingilia jamii. Kwa hivyo mimi watu wangu wa Kipsigis vile tumekubaliana nitatembea. Wacha nimalize hii maneno ya OLKALOU. Wale OLKALOU nimesema jana ni mambo imeisha. Candidate wa DCP ako na over 90%. The only way Ruto anaweza shinda hiyo uchaguzi ni kuua watu ya OLKALOU. Awaue, awapige risasi. There is no other way. Na tuko na wasiwasi kwa sababu aliua Gen Z. So he is capable. Ndio tuko na wasiwasi. Na tumemwambia usiue watu. Inspector General kwao ni hapa, ni jirani yangu hapa. Nimemwambia Inspector General, withdraw the killer police squads in OLKALOU. Iko polisi wale walitumiza Witima Church ndio wako pale OLKALOU, ndio wanaleta shida na ndio wanapangwa waue Wakikuyu pale. Mimi nimevumilia William Ruto sana, hata kama amekosea jamii yangu na ametuhangaisha, amefuta watoto wetu kazi, ametuumiza kiuchumi, mimi mwenyewe ameniumiza na kunitumia wahuni. Nimekuwa a very responsible leader. Nimeuliza watu hapa wamkaribishe na wampatie heshima, hata kama hawamtaki. Achukue pesa yake atoke aende. Hata tulikuwa pale kwa mazishi ya OLKALOU, alitaka kumpigia kelele, nikamwambia msipigie kelele. Mimi nimevumilia sana na nimeambia hii jamii apewe heshima yake, tungojee uchaguzi mwaka ujao, tung'ang'ane na yeye kwa debe aende nyumbani. Lakini mimi nasema akiua watu OLKALOU kesho, akituma polisi waumize Wakikuyu kesho, mimi nitatoa agizo kwa hii jamii to boycott all his meetings in this region until the next general election. Na ajue juzi niliambia watu wote wasiende maandamano, wakae nyumbani, wakakaa nyumbani. Nikiambia hii watu ya mlima wawachane na pesa yake, mimi ndio niwaambie wachukue pesa yake. Mimi ndio nilitoa amri. Hapana, akiua watu kesho, akiumiza watu pale kesho kutumia polisi, siwezi kubali watu yangu kwenda mikutano yake tena, hata kama ako na pesa. Mambo ya hii kumwaga damu must come to an end in this country. It's too much. Shedding of blood causing violence in this region is unacceptable. So William Ruto, I'm telling you, if tomorrow you shed blood, if you cause violence in OLKALOU using the police, I'll have no choice but to give guidance and direction to the people of the Mount Kenya region forthwith to boycott all your meetings until we get you out of power through the ballot next year. Na hiyo nitafanya. Na nikisema itakuwa namna hiyo, na utaona, mtajua mimi ndio mwenye kusema.